Tatizo lako aliyekuumba binadamu, angekuumba Mungu wewe usingenipotea tena, ningeomba niweze kupoa uwe wangu moja kwa moja.
Yes, bana, hayo ni baadhi tu ya mashairi ambayo yanapatikana katika nyimbo mpya ya Alikiba, mashairi fulani hivi ya mwanzo mwanzo tu ambayo yanapatikana katika nyimbo ya Alikiba ambayo inafahamika kwa jina la Hela, ambayo imesimamiwa na mtu mzima Abidadi, unajua zile na vitu kama hizo. Yes, usiku wa kuamkia leo Alikiba kupitia chaneli yake ya YouTube hiyo ngoma au video ya Hela ameiondoa. Ukiingia right now unakutana kitu kinaitwa unsupported, deleted, unajua zile. So Bongo Konki mpaka muda huu bado haijafahamu chanzo cha Alikiba kuitoa hiyo ngoma katika chaneli yake ya YouTube, lakini kupitia page yake ya Instagram asubuhi ameposti picha na akawa amemtagi mdogo wake na akawa amewatagi watu wengine kibao, tunajua zile. And then mimi nikajaribu kupitia komenti mbili tatu za watu ambao wamepitia peji ya Alikiba na kujaribu kuzisoma the way ambavyo wao wamekomenti. By the way, komenti zao zinaonekana kumwataki Alikiba, kuonekana ile nyimbo ambayo ameitoa ni nyimbo ya way back sana, yani hadhi yake inaonekana kama ni nyimbo ambayo ni ya zamani sana, na huenda ndo sababu kubwa ambayo imefanya Alikiba aitoe video katika chaneli yake ya YouTube. Mimi naomba nikusomee moja kati ya komenti ambazo mimi nimekutana nazo katika ukurasa wa Alikiba ambapo alikuja kuposti zile picha and then akamtagi mdogo wake Abdukiba na wengine kibao. Unajua zile. Hii ni moja kati ya komenti ambazo nimekutana nazo.
Yes, bana, nimekutana na komenti ya Shilole Kiuno underscore official anasema uchelewe kutotolea tena nyimbo za zamani ya kundi la Msondo Ngoma la Pakaka emoji za kuchekacheka. Yes. Nimekutana na Ibrahimu underscore Gustavo 4, unajua zinasoma soma comments wenzangu likes kwa wingi la Pakaka emoji za kuchekacheka na vitu kaa hizo. Yes, anaitwa IM underscore Halfan anasema wasoma komenti na wazoom. Yes, nikakutana na komenti ya Hamisa underscore Mabeto 33 anasema nakukubali hivyo hivyo. Yes, anaitwa Jeliz. Nimejaribu kusikiliza nyimbo ya Hela. Ni nyimbo mbaya sana. Mimi kiukweli ni shabiki wa Alikiba, ambapo anakosea lazima tumwambie kwa nyakati. Yes, mwingine ni Karl Mastov ambaye pia amekuwa ni miongoni kati ya mtu ambaye anasupport sana kazi za wasanii tofauti tofauti katika page yake ya Instagram. Yes, naye pia hakuwa mbali, alikomenti na kusema kwamba shughuli huu na Kiba, unajua zile hunifurahishi sasa hivi, sijui kwa nini uko nyuma sana. Yes, huyu ni Karl Mastori ambaye pia naye alikomenti. Yes, hizo ni baadhi ya komenti za waja, unajua zile waja siku zote unajua msanii lese labda anashindwa kutoa kwenye vitu vizuri ambavyo wao wanatarajia, ndio hivyo tena. Yes, inabidi ukubaliane tu na hali. Yes, anaitwa this underscore is underscore Lia. Woyo, that is our king of bongo flavor, bongo yote, unajua zile our unique artist. Tuonge like hapa, unajua zile achaneni na naniliu bwana, ujue anamkopi Chris Brown. King wetu ni wa kipekee wala hana pressure. He is very humble. Anaitwa underscore this underscore is underscore Lia. Naye pia ameweza kucomment kwa kusema hivyo. Yes,
Yes, Bongo Konki inaendelea kufuatilia kufahamu nini sababu ya Alikiba kutoa video yake katika chaneli yake ya YouTube. Yes, endelea kuwa karibu na Bongo Konki kwa kufahamu update nyingi. Bana, yeye naitwa Mr. Munda underscore official TZ. Bye bye.